Tukiendelea ni kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kwamba idadi ya watu waliouawa wilayani Lubero imeongezeka hadi watu 89 na ikasema kwamba itahakikisha kuwa usalama unaimarishwa na itaendelea kufanya kazi na maafisa wa sheria ili kuwaadhibu wahusika wa mauaji haya. Vilevile mazishi ya raia waliouliwa na waasi hao wanaodaiwa kuwa ADF yamefanyika leo eneo la Bapere, Lubero. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika hali hii ya wasiwasi na huzuni wilayani Lubero, Kivu Kaskazini, maelezo yanaendelea kujitokeza dhidi ya kiwango cha mauaji hayo ambayo yalitokea Jumatatu jioni katika kijiji cha Ntoyo. Idadi kamili ya vifo bado haijathibitishwa, lakini ripoti zingine zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 70 waliuliwa kwa risasi na upanga au kuchinjwa wakati walihudhuria mazishi. Waasi wa kikundi cha ADF kinachoundwa na waasi wa zamani wa Uganda wameongeza mashambulio katika miezi ya hivi karibuni, kwa ujumla kulenga Wakristo mashariki mwa DRC. Katika hali hii ya wasiwasi na huzuni wilayani Lubero, Kivu Kaskazini, maelezo yanaendelea kujitokeza dhidi ya kiwango cha mauaji hayo ambayo yalitokea Jumatatu jioni katika kijiji cha Ntoyo. Idadi kamili ya vifo bado haijathibitishwa, lakini ripoti zingine zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 70 waliuliwa kwa risasi na upanga au kuchinjwa wakati walihudhuria mazishi. Waasi wa kikundi cha ADF kinachoundwa na waasi wa zamani wa Uganda wameongeza mashambulio katika miezi ya hivi karibuni, kwa ujumla kulenga Wakristo mashariki mwa DRC. Kulingana na vyanzo, waasi wa ADF hufuata safu ya wanamgambo wa Kiislamu waliokufa kupitia Kivu Kaskazini na mkoa jirani wa Ituri mnamo Julai na Agosti na kuwaua raia zaidi ya 100 na kuvunja miezi kadhaa ya utulivu katika mkoa huo. Wakazi wengine waliongeza kuwa angalau nyumba 14 zilichomwa moto kwenye shambulio hilo. Baadhi ya waathiriwa walichomwa moto ndani ya nyumba zao na wengine ambao walijaribu kukimbia waliuawa, jambo ambalo limepelekea baadhi ya raia mahali pa tukio kujulisha malalamiko yao wakiwa kwenye mazishi.
Hiyo huzuni iko kubwa sana kuona ADF inakuja inaua watu. Jana raia ilizika kidogo, na leo wiko wanaendelea kuzika watu ambao walifariki, lakini sisi hatupendi kuona government itakuwa nakuja kuzika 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 watu. Tunapenda tusikie government inafanya msako ya hao watu. Unajua, ambayo inatusikitisha zaidi ni kuona hiyo jeshi ya UPDF ambayo ilikuwa ili ikie saka wanaikala kwenye kambi zao. Hata kama unakuja mnamwambia tunasikia habari kama ADF inatokea wasi fulani, hawatatoka. Na hiyo siku ambao waliua watu walikuja wakawaarifu.
Zaidi ya wiki 2 mapema, kikundi cha ADF kilizua hasira za kimataifa baada ya kuwaua waaminifu kadhaa, miongoni mwao wanawake na watoto, katika shambulio la kanisa Katoliki katika mji wa Komanda. Kulingana na asasi za kiraia, mashambulio ya kikundi hicho yamewaua watu zaidi ya 150 tangu Julai mkoani Ituri na Kivu Kaskazini, ambapo Kongo inapakana na Uganda na Rwanda. Kwa zaidi ya miaka 30 mashariki mwa DRC, tajiri katika madini, kumekuwa uwanja wa vita kati ya vikundi mbalimbali vya silaha, wakati mwingine kuungwa mkono na nguvu za kigeni katika harakati za kudhibiti migodi yake mingi. Vikosi vya Uganda na Kongo vilipeleka askari katika mkoa huu kukabiliana na ADF ambao washiriki wao waliwaua maelfu ya raia kote kaskazini mashariki mwa DRC. Lakini operesheni hii ya pamoja ilisukuma ADF katika sehemu za pekee na ngumu kupata mikoa ambayo mara nyingi wanajeshi huona ni ngumu kufikia kwa wakati na kuacha raia kwa huruma ya wapiganaji wa kikundi hicho. Wilayani Lubero, eneo tajiri la dhahabu huko Bapere, kumevutia wanamgambo mbalimbali na genge la wahalifu. Mbali na mauaji ya raia, ADF pia ilihusika katika uporaji na usafirishaji wa bidhaa kilimo kutoka eneo jirani la Beni, ambapo wasiwasi na ukosefu wa usalama unaendelea, amejulisha Gerlas Taitupa, mtetezi wa haki za binadamu maeneo yaliyoshambuliwa na ADF.
Wasiwasi unaendelea kwenye wakaaji ambao wanakimbia, wamoja wanajielekeza kwenye senda ya Manguredjipa, njia panda. Vijiji hivyo Ndoyo, Kasenye, Masisi hakuna watu kabisa, kwani kuna habari ambazo zinaeleza kama wa ADF wanapatikana kwenye pori pembezoni mwa barabara. Tunakosa tumulilie Mungu gani na jiuliza kwa nini askari hawawezi kumaliza.
Hiyo tatizo ambayo kwenye hiyo eneo sasa imemaliza mwaka moja.
Aleki Wewa, mkuu wa wilaya ya Lubero, amejulisha kuwa majeshi ya UPDF na hayo ya Kongo yanafanya kazi katika maeneo yaliyoshambuliwa.
Pour ceux qui sont décédés et ceux qui sont visibles, il y a leur enterrement digne et puis de manière sécuritaire, il y a déjà nos forces de défense et nos alliés, le UPDF, sont déjà sur poursuivre les terroristes.
Kwa wale ambao walikufa na wale wanaoonekana, kuna mazishi yao yenye heshima, na kwa njia ya usalama tayari kuna vikosi vyetu vya ulinzi na washirika wetu wa UPDF ambao tayari wako kwenye maeneo ya tukio ili kuendelea kuwasaka magaidi.
Haya yanajiri wakati MSF, madaktari wasiokuwa na mipaka, watoa tahadhari juu ya dhuluma dhidi ya raia na wanatoa wito kwa vikundi vyote vyenye silaha vinavyohusika katika mzozo wa mashariki mwa DRC kuokoa idadi ya raia na kumaliza mashambulio haya ambayo sio tu husababisha upotezaji mzito wa wanadamu, lakini pia hutatiza uenezaji na ufikiaji wa utunzaji muhimu katika mkoa tajiri ulioathiriwa. Chube Ngorombi, Dira Dunia, BBC, Goma.
Shukran Chube kwa taarifa hiyo. Sasa utafiti mpya wa Umoja wa Mataifa unaonyesha kwamba kwa mara ya kwanza idadi ya watoto wanaokuwa na unene kupita kiasi duniani imezidi wale wanaodumaa kutokana na utapiamlo. Shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF linasema kwamba hali hii imesababishwa na mabadiliko kutoka kula vyakula vya kiasili kuelekea kula ulaji wa vyakula vyenye sukari, chumvi na mafuta kwa wingi zaidi. Na Victor Kenani.
Shirika hilo la watoto la Umoja wa Mataifa lilitumia makadirio yake kutokana na data za miaka ya 2000 hadi 2022 zilizokusanywa na watafiti katika nchi mbalimbali duniani ambao kwa mara ya kwanza walitabiri mnamo mwaka 2017 kwamba hatua hiyo ya mabadiliko ingewadia katika miaka ijayo. UNICEF ilitumia data hiyo kutabiri kilichotokea tangu mwaka 2022 ikiegemea mienendo tangu mwaka 2010. Ripoti hiyo iligundua mtoto mmoja kati ya 10 ya watoto na vijana milioni 188 waliobalehe wana unene kupita kiasi kwa mujibu wa vigezo vya Shirika la Afya Duniani WHO, hali iliyowaweka katika hatari ya matatizo ya kiafya ya muda mrefu ikiwa ni pamoja na kisukari na magonjwa ya moyo na mishipa. Kiwango cha unene kupita kiasi kwa kundi hilo la umri kimeongezeka mara tatu zaidi kutoka asilimia 3 mwaka 2000 hadi asilimia 9.4, UNICEF ilisema. Hii inalinganishwa na kupungua kwa idadi ya watoto wenye uzito pungufu kati ya wale wa miaka 5 hadi 19 kutoka karibu asilimia 13 mwaka 2000 hadi asilimia 9.2, ikimaanisha kuwa hili pia bado ni tatizo kubwa, ripoti hii ilikiri. UNICEF iliongeza kuwa unene kupita kiasi sasa umevuka kiwango cha upungufu wa uzito katika kanda zote za dunia isipokuwa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara na Asia Kusini. Katika baadhi ya nchi za visiwa vya Pasifiki kama vile Niue na visiwa vya Cook ambako ndiko athari zimekuwa mbaya zaidi duniani, karibu asilimia 40 ya watoto na vijana wenye umri wa miaka 5 hadi 19 wana unene kupita kiasi, ripoti ilisema. Viwango ni asilimia 21 katika Umoja wa Falme za Kiarabu na Marekani, ripoti hiyo iliongeza. UNICEF ilisema vyakula vilivyosindikwa kupita kiasi vyenye sukari, chumvi na mafuta kwa wingi na pia matangazo ya kila mara ya bidhaa zisizo na afya ni miongoni mwa sababu kuu za ongezeko la unene kupita kiasi. Unene kupita kiasi si kosa la wazazi au watoto, ni matokeo ya mazingira yenye sumu ya chakula, alisema Chris Van Tulleken, profesa wa afya ya kimataifa katika chuo kikuu cha London, mchangiaji wa UNICEF na mwandishi wa kitabu Ultra Processed People. Katika utafiti wa UNICEF uliowahusisha vijana 64,000 wenye umri wa kati ya miaka 13 na 24 kutoka nchi 170, asilimia 75 ya waliohojiwa walisema wameona matangazo ya vinywaji vyenye sukari, vitafunio au vyakula katika wiki iliyopita.